Juma lililopita, Rais wa Marekani Donald Trump aliweza kuzushiwa taarifa ya kwamba amepoteza maisha, taarifa ambayo iliweza kuwagusa watu wengi sana ambao walikuwa wakifuatilia rais huyo, na kubwa zaidi ambalo lilikwenda kuendelea ni rais huyo kuweza kujitokeza hadharani na kuweza kuzungumza juu ya kadhia ambayo alikuwa ameambiwa, na amezungumza tu. Nitakuwekea video yake mwishoni ili uweze kumsikia kile ambacho rais huyo amekizungumza. Na mazungumzo hayo yametokana na baada ya mahojiano na waandishi wa habari ambao walikuwa wakihojiana naye, na mwandishi wa habari ambaye alikuwa akimuuliza maswali hayo alikuwa anaitwa Peter. Yeye ni mwandishi wa habari kutoka huko Marekani. Sasa Trump alijibu mambo mengi sana pamoja na conversation kati ya hawa watu wawili, Biden pia akiwa ametajwa humo ndani, lakini nitakupeleka direct kwenye ujumbe wake mrefu ambao Rais Trump aliweza kuzungumza. Mazungumzo yake kwa lugha ya Kiswahili yanatafsirika kama atakavyokuwa nimekueleza hapa. Trump amezungumza kwa kusema ya kwamba sasa unajua, nilifanya mahojiano yaliyodumu takriban saa 1.5 na mtu fulani, na kila mtu aliona hilo. Yalikuwa kwenye moja ya na washindani wenu. Nilifanya vipindi vingi na pia niliweka jumbe nyingi kwenye mtandao wa Truth Social, akiwa anamaanisha Twitter ambao sasa hivi unaitwa kwa jina la X. Jumbe ndefu, nafikiria jumbe zenye uzito. Nilikuwa na shughuli nyingi wikendi. Walijua pia nilikwenda kuwatembelea watu fulani kwenye klabu yangu iliyo karibu tu kwenye mto wa Potomac. Kwa kweli nilikuwa na shughuli nyingi wikendi hii, sikuwahi kusikia kuhusu hilo. Hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo hapa Trump amekana kwamba hakuwahi kusikia ama hakusikia hiyo kadhia ya kwamba amezushiwa yeye kupoteza maisha, lakini anajaribu tu kuelezea kwamba hilo ni jambo kubwa zaidi ambalo limekuwa likiendelea kwa upande wake yeye. Trump anaendelea pia kuzungumza hapa, anasema kweli ni habari za uongo, unajua ni bandia kabisa ama ni feki kabisa, ndivyo vyombo vya habari havina uaminifu tena. Nilijua ulikuwa unasema kama yuko sawa, najisikiaje, kuna nini kibaya? Nikasema nimetoka tu, na pia ilikuwa kama weekend ndefu, unajua weekend ya siku ya wafanyakazi. Kwa hivyo ningeweza kusema watu wengi wanajua nilikuwa na shughuli nyingi weekend hii ya siku ya wafanyakazi. Nilikuwa nimesikia hilo, lakini sikuwa nimesikia kwa kiwango hicho. Akiwa amehitimisha kwa kusema hivyo, huku akiruhusu swali jingine kuweza kuendelea kutoka kwa mwandishi huyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Peter. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba taarifa ni kwamba Rais Donald Trump amekana kwamba hakusikia taarifa yeye kuweza kuhusishwa na kifo, lakini amezungumzia yale maandiko ambayo amekuwa akiandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter ama wazungu wanapenda kuita Truth Social. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kidogo imewagusa wengi, lakini kubwa zaidi Trump yuko live bado, yuko mzima mzima wa afya kama ambavyo yeye amethibitisha hivyo, na video yake nitakuwekea hapa uweze kumsikia anachokizungumza.
About a big viral social media trend over the weekend. How did you find out over the weekend that you were dead? You see that?
No.
People didn't see it for a couple days. 1.3 million user engagements as of Saturday morning about your demise.
Really? I didn't see that. You know, I have heard, it's sort of crazy, but last week I did numerous news conferences, all successful. They went very well, like this is going very well. And then I didn't do any for 2 days, and they said, there must be something wrong with him. Biden wouldn't do them for months. You wouldn't see him. And nobody ever said there was ever anything wrong with him, and we know he wasn't in the greatest of shape. No, I heard that. I get reports. Now, you knew I did an interview that lasted for about an hour and a half with somebody, and everybody saw that was on one of your competitors. I did numerous shows and also did a number of truths, long truths, I think pretty poignant truths. No, I was very active over the weekend. They also knew I went out to visit some people at the club that I own pretty nearby on the Potomac River. And no, I've been very active actually over the weekend. I didn't hear that one. That's pretty serious stuff.
I'm glad it's
Well, it's fake news. You know, it's so fake. That's why the media has so little credibility. I knew they were saying, like, is he okay? How's he feeling? What's wrong? I said, I just left. And it's also sort of a longer weekend, you know, it's Labor Day weekend. So I would say a lot of people know I was very active this Labor Day. I had heard that, but I didn't hear it to that extent. Go ahead, Peter.
Something else.